Kwa jina naitwa Mireille Kapilima, ni mratibu wa kituo cha kuhudumia watu wenye ulemavu cha St.John Paul Rehabilitation Center. Kituo ni kituo ambacho kiko chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Kituo hiki kilifunguliwa rasmi na kuanza kutoa huduma mwaka 1998 hapa Monduli, na tumeendelea kutoa huduma mbalimbali kwa watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, wakubwa kwa wadogo. Kituo kinatoa huduma mbalimbali. Ndani ya kituo tuna huduma zinazotolewa kama mazoezi kwa watu wenye ulemavu, yani physiotherapy, lakini pia huduma ya uuguzi. Huduma nyingine ambayo inatolewa ni huduma ya counseling au ushauri kwa watu wenye ulemavu, na pia tunatoa huduma ya kutengeneza viungo bandia. Kwa hiyo tuna maabara ya kutengeneza viungo bandia kwa watu wenye ulemavu. Huduma ambazo zinaendelea kutolewa hapa kituoni zinachangiwa, sio kwamba tunatoa huduma bure. Huduma zinazotolewa hapa zinachangiwa. Kwa mfano, kwenye chakula na malazi wanachangia shilingi 3,000 kwa siku, lakini pia kuna upasuaji, huo pia unategemea na kule tunakowapeleka mahospitali. Kituo pia, ndani ya kituo tuna shule ya awali kwa watoto, lakini pia ni shule jumuishi kwa sababu tuna watoto wenye ulemavu wanaopata mafunzo hapa, lakini pia tunajumuisha watoto wa majirani ambao hawana ulemavu. Wamekuwa wakipata hiyo huduma na tumekuwa tumeona mafanikio mazuri kwa watoto wenye ulemavu kuchangamana na watoto wasio walemavu. Na tumekuwa pia na changamoto kwamba watoto wenye ulemavu hawapati nafasi ya kwenda shule. Kwa hiyo wanavyokuwa hapa tunashauriana na wazazi na kuongea nao, wanavyotoka hapa baada ya matibabu basi wawapeleke shuleni. Huduma nyingine ambazo tunazitoa hapa ni huduma ya mazoezi, kama tulivyosema kwamba tuna program maalum kwa ajili ya watoto wenye utindio wa ubongo. Wanakuja hapa wanakaa wiki mbili, wazazi wanakuwa wanaelekezwa mazoezi ya kuweza kuwafanyia watoto wao, ili basi anavyoruhusiwa hapa akirudi nyumbani aweze kuendelea na mazoezi, na baadaye anapewa tarehe ya kurudi tena hapa kituoni kwa ajili ya follow up. Lakini pia kuna huduma nyingine ambazo zinatolewa kama huduma ya kufanya marekebisho ya viungo miguu kifundo. Kuna wale watoto wamezaliwa na miguu iliyopinda. Baadaye kidogo tunaweza tukaona mtoto ambaye alizaliwa na mguu kifundo na mazoezi au na huduma ambayo mpaka sasa hivi ameipata na ile miguu kabisa inanyooka vizuri. Kwa hiyo wazazi tunawahimiza kwamba wasiwaache watoto kuwaleta sehemu zenye huduma, kwa sababu huduma kwa watu wenye ulemavu zipo na ni rahisi sana unavyokuja kupata huduma, ukapata huduma na ukapata ushauri unaokufaa kwa ajili ya tatizo la mtoto wako. Lakini sisi kama kituo tuna program maalum ya kutembelea watu wenye ulemavu vijijini. Kwa hiyo mara nyingi pia huwa tunafanya kuwatambua wale walemavu wapya, lakini pia kuweza kuwafuatilia wale ambao tayari walishapata matibabu, kwa sababu ulemavu unatakiwa mtu afuatiliwe mara kwa mara. Usipomfuatilia ina maana kwamba wazazi wengine yani wakishapata huduma mara moja hawahangaiki tena kufuatilia kuona kwamba mtoto basi amrudishe kwa ajili ya follow up. Lakini wakizingatia ule utaratibu wa kwenda kurudi kwa ajili ya kuangaliwa huduma aliyoipata kwamba labda anaendeleaje, wanarudi nyuma katika maendeleo yao. Kwa maana hiyo ni muhimu sana kwa mtu mwenye ulemavu au mzazi basi mwenye mtoto mwenye ulemavu kuzingatia ule utaratibu wa kurudi kwa ajili ya kuangalia hali ya mtoto, maendeleo yake, na kama basi tunaona maendeleo sio mazuri, anaweza akabadilishiwa program, akapewa program nyingine, au labda kama alikuwa amefanyiwa upasuaji lazima arudi kwa daktari wake ili aweze akaangaliwa, na daktari anaweza akamshauri jambo jingine la kufanya. Sasa hivi kuna mwamko kidogo, sio sawa na pale nyuma. Kule nyuma tulivyoanza kufanya hizi shughuli, watu kwa kweli wengi walikuwa wanawaficha watu wenye ulemavu. Na pia changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba wapi waende kwa ajili ya kupata huduma.
Lakini napenda tu kutoa wito kwamba huduma kwa watu wenye ulemavu zipo na kwa sasa hivi zipo sehemu mbalimbali. Kituo hiki pia ni kituo kimojawapo ambacho kimekuwa kikiendelea kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu, na wengi sana wamefaidika kupitia kituo hiki. Kwa sababu tumekuwa tukitoa huduma wilaya ya Simanjiro, tumekuwa tukitoa huduma wilaya ya Karatu, Monduli yenyewe ambapo ndio kituo kipo, lakini pia tumekuwa tukitoa huduma katika wilaya ya Longido na Ngorongoro. Waletea manufaa sana kwa sababu watu wengi wenye ulemavu walikuwa na changamoto kwamba ni wapi waende kwa ajili ya kupata nini huduma. Kwa maana hiyo kituo hiki kimekuwa ni msaada na wengi kwa kweli tumeona kwamba wamenufaika sana. Kwa maana hiyo kituo kinaendelea kuhamasisha jamii watutembelee, na pia basi mtu kama ataguswa kwa namna moja hata au nyingine alete chochote, kwa sababu chochote anachokileta hapa, kuna wengine hawana uwezo kabisa wa kuchangia gharama za matibabu, walau hata basi chakula hawawezi kuchangia. Kwa hiyo tunawaasa jamii uguswe huko uliko, ukipata chochote tembelea hapa kituoni, njoo ulete kama ni mchele au basi hata faraja. Saa ingine hata kutembea tu ukaona mazingira pia unatupa faraja, unawapa faraja wale walioko hapa wakipokea huduma kutoka kwenye kituo. Nachoweza kusisitiza tu ni jamii kuweza kuwasaidia, kwa sababu sio wote ambao wana uwezo wa kuweza kugharamia zile gharama zinazotakiwa hapa kituoni. Tuna karakana ambayo pia kwa kweli imekuwa ikifanya kazi kubwa katika kuwasaidia watu wenye ulemavu, na wameweza kupata nyenzo za kuweza kuwasaidia, na basi wakaendelea kufanya jitihada za kuweza kuboresha maisha yao, kwa sababu unapompatia mtu mguu wa bandia, yule mtu hata kaa tu akisubiria umpe, lakini atajishughulisha na kuweza kuendelea kufanya kazi zake binafsi ambazo zitamletea kipato.
Tuna mashine mbalimbali ambazo tunatumia kwa ajili ya utengenezaji wa viungo bandia na hivyo vifaa saidizi. Kama unavyoona, tuna rota machine, na hii rota machine ina vifaa vyake ambavyo tunatumia kwa ajili ya kuviunganisha, kutofautisha, kwa sababu si kila eneo la kiungo kunaweza kusafisha na vifaa tofauti tofauti. Kwa hivyo vifaa vinabadilika, kuna kama hiki, kuna kingine kama hiki, kuna kingine kama hiki. Vyote hivi vinafungwa kwenye rota machine kwa ajili ya kusafisha maeneo mbalimbali ya mguu bandia. Tunatengeneza, nitaonyesha kwenye vifaa ambayo yanahitaji kuwa nyofu, kwa hiyo tunatumia hii vertical sander machine. Tuna oven ile pale ambayo ni kwa ajili ya kuyeyusha plastic ambazo tunatumia pia kwa ajili ya kutengeneza hivyo viungo bandia. Lakini pia kuna mashine ambayo tunaita suction machine na drum yake kule kwa ajili pia ya kufanya kutengeneza umbo zuri la mguu bandia. Hizi ni mashine za kukata. Tuna mashine za kutoboa kama hii. Hii ni aina ya kiungo bandia ambayo nilieleza awali kwa mtu ambaye amekatwa chini ya goti. Kwa chini kidogo ya goti, labda maeneo haya, mtu anatengenezewa kifaa kama hiki. Hiki hakijakamilika, lakini kuna jinsi kinakamilishwa, kinakuwa na umbo la mguu kabisa. Huu ni unyayo wa mguu bandia na hii ni sehemu ya socket. Hapa ndipo anapovalia sehemu ambapo pamebakia baada ya kukatwa, tunaita stump. Tuna kifaa hiki kingine. Huu ni mguu bandia wa mtu ambaye amekatwa juu kidogo ya goti, yani sehemu ya paja. Kwa hivyo mguu kama huu una goti la bandia ambalo linajikunja kama unavyoona, na unyayo wa bandia. Na system inayotumia mguu huu kushika ni suction, ni system ya vacuum ambayo mtu anavaa na ina valve yake kama hii hapa. Hau mguu haujakamilika kama nilivyosema, kuna jinsi unafanyiwa finishing, unakuwa na umbo la mguu la kawaida. Hizi aina za miguu yenye chuma zenyewe tunaita ni modular prosthesis. Huu ni mguu ambao umeshatumika na mteja, mguu wa plastic ambao wenyewe una material yake fulani tofauti tofauti Unatengenezewa, ambayo yenyewe ni plastiki tupu, kuanzia juu mpaka chini ni plastiki, hamna sehemu ya chuma, na unyayo wake ndo kama unavyoona.
Nimekuja hapa kituo cha walemavu Monduli baada ya kupata hii ajali ya mguu, nikawa nimekata tamaa kabisa ya kutoendelea na maisha. Nikajikuta nimefikia pabaya kwa kuwaza mambo mengine baada ya kukata tamaa na maisha yangu yote, mpaka nikafikia sehemu ya kutaka kunywa sumu kabisa, nisiishi kabisa katika kwenye hii dunia. Lakini baada ya kufika hapa kwenye kituo cha walemavu Monduli, nikapatiwa mguu. Mguu wangu wa kwanza nilianza kupata mwaka 2016 na nilienda kuona maisha yanasonga mbele kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri wadau wote kabisa waangalie jinsi walemavu wanavyoteseka kama mimi sasa hivi, maana nimeteseka mpaka nikawaza mambo mengine, lakini namshukuru Mungu sasa hivi mimi ni mzee wa familia, napiga kazi vizuri tu kupitia hii mguu wangu bandia. Kabla sijapata hii mguu nilikuwa nalala tu, nalala ndani nawaza usiku na mchana. Sasa baada ya kuja kupata hii mguu nimefanya kazi mingi sana. Kwa mfano mimi nimekuja nikafungua duka baada ya kuunga mkono na marafiki zangu. Baadaye nikawa mfugaji wa kutosha kabisa, nafuga mbuzi, nafuga mpaka ng'ombe. Kwa hiyo ukiona sasa hivi nikiwa na hii mguu najisikia raha sana. Siku hii mguu ikiteleza kidogo, ikiwa inaniletea shida shida, nasononeka sana. Kwa hiyo hii kituo imewainua watu sana kwa ajili ya kuja kuchukua mguu hapa, na wapongeza kweli kwa sababu wako vizuri sana. Mimi mwenyewe hapa nimekata tamaa ndugu yangu, lakini baada ya kupata hii mguu, mbona sasa hivi nafanya tu kazi kama watu wengine wa kawaida tu, kama wewe sasa hivi unaposimama hapo. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kwa sisi walemavu.